Hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa nisome risala kwa ufupi tu kwa sababu risala yenyewe ni ndefu. Katika risala kuna mambo ambayo tumeyazingatia zikiwemo shukurani, lakini malengo pia na changamoto. Tukisema tuanze kutaja changamoto zote na malengo yote ambayo tumejiwekea, huenda ule muda ambao mshereheshaji kauzungumza itakuwa nimetumkia mipaka. Naomba nisome kwa ufupi, ndugu mgeni rasmi, baadaye nitakukabidhi risala hii, naamini utaifanyia kazi kama vile ambavyo umefanyia kazi agizo la naibu kadhi kuja hapa. Kwanza nianze shukurani kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa mbingu na ardhi pamoja na vilivyomo. Yaani nitakie rehema na sala na salamu kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia nisisahau kutoa shukrani za dhati kwenu wageni waalikwa pamoja na wale ambao mmehudhuria nyote kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mashehe waalikwa, nianze kwa historia fupi juu ya ujenzi pamoja na kupatikana kwa eneo hili ambalo tunaliona leo. Tulianza kununua eneo tangia mwaka 2009, tukinunua kisehemu kidogo kidogo, watu wachache ambao tulikuwa tumejikusanya pamoja tusiozidi watu 25. Yule kanunua hichi, yule kanunua hichi, hatimaye tukalikusanya lile eneo kwa pamoja. Baada ya kununua, tulikaa takriban miaka 4 tukiwa tunaliangalia huku tukiumiza vichwa ni kitu gani cha kufanya kwa ajili ya Allah na kiendelevu, na inshallah mwisho wa siku huko tunapokwenda tuweze kupata malipo mema. Ndipo ambapo tulianza kufikiria jambo la mwanzo, kuweka eneo kwa ajili ya kuhifadhia miili ya wale waliotangulia mbele ya haki, na tunalo eneo nyuma penu hapo katika jukwaa kuu, na tumeshazika watu wasiopungua 13 mpaka hivi sasa. Baada ya hapo tulianza na ujenzi. Ujenzi huu ulichukua takriban miaka 4 baada ya ile foundation, tukiwa katika ngazi ya linta. Tumekaa tu tumefika linta, tuna miaka 4. Tofali linapigwa na mvua na masika yanapita, bado hatujapata ufadhili na nguvu zetu mifukoni. Idadi ya watu ambao niliwataja tayari tumeshaishiwa. Hatimaye tukapata ufadhili kutoka kwa Jamiul Istighfar chini ya Sheikh Ahmed Yaba ambaye yeye ndio alituunganishia na kuweza kuwapata. Ujenzi huo uliendelea na vile vile wakatuasisia ujenzi wa madrasa ambayo nafikiri mgeni rasmi tayari ulishaliona jengo lake. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa Masjid Aqsa Tambani unapenda kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh Ahmed kujitoa kwake kwa hali na mali kuweza kumalizia jambo hili mpaka kufikia hapa ambapo tumefikia, kwa sababu ujenzi bado unaendelea, hasa maeneo ya vioni na sehemu ya kina mama pamoja na madrasa. Tunaamini ataendelea kutuombea ufadhili mpaka atakapokamilisha yale malengo ambayo tumejiwekea inshallah. Ndugu mgeni rasmi, baada ya historia fupi ya Masjid Aqsa, msikiti wetu unayo malengo. Malengo makuu ni kutoa elimu ya dini pamoja na sekula kwa vijana katika ngazi ya awali, msingi pamoja na sekondari. Kwa sasa tutaanzia shughuli hizi katika jengo la msikiti kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kutoa elimu pale alipohamia Madina kutoka Maka. Lakini pia tuna lengo la kujenga kituo cha afya pamoja na kutoa mafunzo ya ufundi stadi ili kuweza kusogeza huduma karibu kwa jamii. Na hili la kituo la afya kama alivyosema mshereheshaji mwanzoni, tutazingatia zaidi maadili ya Uislamu. Pia Masjid Aqsa tumetenga eneo kwa ajili ya kujenga sehemu ya kuoshea maiti pamoja na kuhifadhia pia, ambayo mpaka hivi sasa hatujaanza ujenzi wake, pamoja na kuomba Sheikh Ahmed aendelee kutuombea ufadhili, lakini na nyinyi mliohudhuria kama ambavyo mashehe wamesema katika zile hadithi ambazo wamezipita hapa. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi mshiriki katika hili ili na nyinyi mjengewe nyumba peponi. Pia Masjid Aqsa Imetenga eneo maalum kwa ajili ya kuzikia kama ambavyo nimesema. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na malengo ambayo tumeyataja, Masjid Aqsa inayo changamoto zifuatazo. Ili kuimarisha usalama wa eneo letu, tunahitaji kujenga uzio. Tumeweka vikuta mwanzoni kabisa, lakini watu walipokuwa wanazidi kuingia katika mji na kujenga, basi vile vikuta vyetu havikuwa na thamani yoyote, kwa sababu walijenga mpaka kwenye maeneo ambayo sisi tumeweka vikuta. Tunahofia sasa huenda baadaye likajitokeza hilo kuingia katika eneo. Kwa hiyo tunaomba mgeni rasmi, risala yetu hii uweze kuifanyia kazi. Pia tunahitaji vifaa vya ujenzi ili kukamilisha ujenzi ambao
Takbira hizi tutakazozileta za kupokea risala, na moja kwa moja tutaelekea kwenye ufunguzi wa msikiti. Hutuba ya mgeni rasmi itakuja baada ya swala. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa ufunguzi wa Masjid Aqsa. Alhamdulillah, ndio siku ya kwanza, mjengo mkubwa mashallahu, harakati zimeanza, vikao, hatua ya kwanza, mtaro, mara tofali la kwanza, hatimaye leo ni msikiti umekamilika. Wallahi, katika mambo ambayo yenye furaha kubwa katika eneo la Tambani, basi ni ufunguzi wa msikiti huu ambao watu wengi walimiminika, wananchi mmoja mmoja walikuwa wakizungumza kwa furaha kubwa kabisa ufunguzi wa jengo hili. Na harakati hizi na ujenzi huu ni vijana wa Kizanzibari ambao walijiorganize wakasema, bwana, sisi tujaribu kufanya mpango wa kuhakikisha hapa panajengwa nini, msikiti. Basi ni mawazo ya watu, kikundi cha watu wachache ambao ni vijana wa Kizanzibari. Basi wao wakaasisi jambo la kheri, hatimaye wananchi wakalipokea kwa furaha na hatimaye jambo likaanza na ujenzi ukaanza kwa michango ya mtu mmoja mmoja, baadaye vikundi vikundi na jamii ya watu mbalimbali waliojitolea mpaka kafika hatua fulani, lakini hatimaye basi Mwenyezi Mungu naye akaleta kheri. Sheikh Ahmad alipokutana na mmoja katika vijana ambaye ni mtoto wa Sheikh Mansur, akutana naye huku Kahama. Basi walipokutana katika mazungumzo kwamba tuna msikiti wetu sisi, bwana upo kwenye hatua hatua, basi kama kuna namna yote tufanyie fikra. Sheikh Ahmed akaona nipaone, basi alipopaona akashawishi taasisi ya jumuiya ya Istiqama, jumuiya ya Istiqama, wakalipokea neno wakalitekeleza, hatimaye msikiti ukakamilika kwa 100%. Palipobaki ni sehemu tu ya malengo mengine yaliyobaki, kwa mfano ujenzi wa madrasa, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa nyumba ya mwalimu, ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wageni, chumba cha kuhifadhia maiti pamoja na mashine friji ya kuhifadhia na sehemu ya kukoshea maiti. Hayo ndio maeneo ambayo bado, pamoja na fensi ambayo inazunguka kulinda msikiti, na kule kwenye kulateni kidogo mambo ya kuweka tiles na nini, lakini almuhimu msikiti kama msikiti umekamilika. Usipitwe na sehemu ya sita ya filamu hii au video hii ambayo inaelekeza tukio zima hili la ufunguzi wa msikiti Masjidi Aqsa hapo Tambani. Sehemu ya sita kwa ajili ya kutazama hutuba ya mgeni rasmi ambayo atakuwa amefuata na itakayomaliza shughuli yetu hii. Basi nawatakia kila la heri. Ni mimi msimulizi wako na mtayarishaji wa video hizi, naitwa Rashidi Pilingu. Utanifuatilia katika Instagram Rashidi Pilingu au katika YouTube Pilingu Online TV. Wabillahi tawfiq.